Ambayo hata mlango wa choo haupo na mwanaume upo, yaani na wewe unaishi hapo mwanaume. Jamii haitutazami hivyo, jinsi ambavyo tunapaswa kuwa sio hivyo. Mwanaume ni kiongozi, na kiongozi yoyote yule, moja ya kazi ya kiongozi ni kutatua changamoto. Yaani kama hatuna changamoto, hatuna sababu ya kuwa na viongozi. Tuna viongozi kwa sababu tuna nini? Tuna changamoto. Kwa hiyo unachaguliwa uwe kiongozi ili ukatatue hizo changamoto. Na mimi hapa kama mwenyekiti wa vijana nafahamu kabisa nimechaguliwa kwa sababu kwenye idara kuna changamoto. Kwa hiyo niko ili nitatue changamoto. Nikishindwa ni bora niondoke. Siwezi kuwa kiongozi hapo, siwezi kutatua changamoto. Nakuwa sina sifa ya kiongozi.